Baraza la Maimamu na Wahubiri nchini limeeleza furaha yao kutokana na kitendo cha Rais William Ruto kuvunja rasmi kikosi cha idara ya upelelezi DCI cha kupambana na uhalifu. Wakizungumza na runinga Al Shifaa katika ofisi zao hapa mjini Mombasa, katibu mkuu wa baraza hilo Sheikh Mohamed Dor amesema kwamba zaidi ya familia sita kutoka eneo la Likoni hawajui wapendwa wao walipo.
Si masala ya kwamba ni Wakenya wa pwani ndio wana furaha leo, la, ni Wakenya wote Kenya nzima, na hata wale ambao ni wageni ambao wanaishi ndani ya Kenya wana furaha leo.
Waua ovyo ovyo ametuvulia mbali. Nilivyosikia hivyo kwanza nilisema alhamdulillah. Naomba pia naye mtoto wangu awe nini katika grupu ya wale ambao wataachiliwa.
Kuna wazazi zaidi ya sita eneo la Likoni. Kuna mmoja ambaye tangu 2014 kwa jina la Hemed Salim Ahmed aliyepotezwa eneo la msikiti wa Musa. Tutaraji kwamba Mr. Amin Mohamed ame realize ya kwamba hichi kitengo kilikuwa hakina khairi yoyote, hakina uzuri wote.
Kwa upande wake Mbwana Bakari ambaye ni mmoja waliopoteza wapendwa wao amesema kwamba mwanawe Bakari mwenye umri wa miaka 41 alivamiwa nyumbani kwake mnamo mwezi wa pili mwaka jana. Hadi sasa hajulikani alipo licha ya juhudi zao za kumtafuta kote kuambulia patupu.
Saa 7 saa 8 za usiku alikuja akavunjua mlango wake, walikuwa na uniform zao na mabunduki yao, mpaka wale wakashtuka, kwani nini, mbona tumevamiwa usiku huu tena, kuna yapi? Tulikuwa majukumu hakuna, ambapo mochari tulikosa kufika mpaka Thika kumtafuta mwanangu, lakini hakupatikana.
Aidha, pia baraza hilo limemwomba Rais William Ruto kushirikiana na vitengo vyote vya idara ya upelelezi DCI na kupambana na uhalifu na kuhakikisha familia ambazo hawajui wapendwa wao waliko kupata majibu sahihi.
Afuatilize sasa kupitia waziri wake anayehusika na kitengo hichi kilichokuwa disbanded ili tupate taarifa kamili.
Sisi pia hizo roho zetu ziridhike, tutolee huyu hasa mwanangu, kwa sababu huyu ndio first born na alikuwa ndio tegemeo la sisi sote hapo nyumbani,
iweze kuwapata wazazi, na tumuomba sana sana atujulishe hawa Wakenya waliopotea wako hai kwenye majela au wameshakufa,
ili angalau huyu mwana wetu naye aachiliwe.
Nikiripotia runinga ya Al Shifaa, mimi ni Kaka Isa.